Ile gari lotupita pale wasema nga akimbilia nini sijui watu ana hatari.
Ndo alosababisha ajali hao.
Ah. Na wewe nakwambia mimi siku zote nakwambia ukija ukinichukua
Naam.
uje mapema. Huu maana hii nzama hii. Ni saa ngapi tena hii?
Hii sasa hivi saa 8:30 hiyo.
Ngojea. Ngojea. Kakedula anipigia huyo. Halo.
Halo Kibacha, umefika salama?
Vipi?
Nasema umefika salama?
Ngojea hapa tu wapi?
Hapa tuko Kinuni hapa.
Hatusalama tukinuni.
Ah, hujafika salama, kuna nini kwani? Eh?
Hapa tukinuni hatusalama.
Kinuni hiyo vipi?
Si ndio?
Ehe, tuko Kinuni hapa.
Ah, namaanisha umefika salama?
Sasa nishakwambia we hapa tulipo hatusalama tukinuni. Wanaambia mimi nakusudia mfika salama. Sasa hatujafika je? Uko kwani salama ni huku tukotoka au ni huku mbele?
Huku mimi sikujua salama. Mimi nakujua hapa ni Kinuni.
Huyu mwenyeji wangu ni hata uko salama hakujua. Wewe kunishika mfika salama, mfika salama. Kwani tunkubaliana twenda salama? Si tunkubaliana nije Kinuni? Au tuseme jamani shapotea?
Ah, Kibacha.
Ka?
Ah, Kibacha. Nakuuliza vipi? Vipi umeshafika kwema huko?
Haya sasa uko kwema ni wapi? Mbona nichanganya wewe? Mimi nawe tunaga na huko nije Kinuni. Nishafika Kinuni mara niulize ushafika salama, mara ushafika kwema. Sasa nende wapi? Mbona nisokota nizungusha akili wewe?
Si nilikwambia uende kwa kaka yako au umeenda wapi?
Kuna mbenda kwa kakeo Dula Kinuni. Kanguja nichukua hapa, kanipokea ndo sasa hivi twenda huko Kinuni. Au ni hapa? Tusha ndio hii ndo Kinuni eh?
Hii ndo Kinuni yenyewe.
Haya hapa tulipo setu Kinuni. Leo anipigia simu anaambia amba ushafika salama. Hasa sasa mimi salama nikafanya nini huko? Kwani husuna nini? Safari yangu mimi Kinuni. Mara sijui kumfika kwema. Mbona anizungumsha kama uko hutaki nije huku Kinuni ungeniambia.
We Kibacha vipi? Umechanganyikiwa lakini? Eh? Sikuelewi.
Ehe, maneno sangu nihangaisha akili ati.
Naona mimi mwenyewe sikufahamu, basi baadaye bwana. Ah, sikuelewi ati.
Na huyu ngoja. Huyu mimi anihangaisha.
Ehe, ana kwa kuangaisha vipi?
Wanjua mie tunkubaliana.
Eh. Eh.
Tunkaa kitako tunkubaliana kwamba nje huku Kinuni kwako kuna kazi ya vibarua kulimalima.
Eh. Eh. Ehe.
Unisikia?
Nikusikia vizuri.
Sasa leo nishafika hapa anipigia simu ati mfika salama. Mara kumfika kwema, hebu nisaidie hii nini? Hapa Nkinuni kwema usalama.
Hapa ni Kinuni hasa. Ndo Kinuni yenyewe hasa.
Hako salama ni wapi?
Sipajui.
Kwema.
Sipajui.
Tuweze tu bana mimi asinihangaisha nini? Maana naona mimi simfahamu hasa kankusudia nini. Shachokana nao na simu nitakaizima hasa. Maana sasa hivi atanisumbua akili huyu.
Usizime.
Mke wangu mimi nilokuita hapa kuhusu huyu mtoto. Mimi nakwenda nichukua kwa mie kwa kuwa tuje tufanye maarifa tumlee katika malezi mazuri.
Tumlee mazingira ya kisasa jaje? Kwani vino sasa kawa ya kale hiyo?
Hayo si akale ela nsemavyo mie. Na ushauri ni ule ule. Tumzingie ng'ombe vimbuzi tuvifuge ili apate vimaziwa maziwa vile vinyama visupusupu vya kuku ngato nonoke mwili.
Kweli mume yangu nkutambua hapo sasa, nkufahamu haswa kwamba yuno mwana tufuge kuku, tufuge ng'ombe, tufuge jaje, hea yuno mwana avate vyakulya vizuri au jaje?
Hapo hapo sadakta maneno yo.
Ah ah. Ba kwanza subiri. Kwanza kusema kitu hapa sikufahamu. Hiyo tofauti ya kufuga na kulea, tofauti yake haswa yu wapi?
Tofauti ya kufuga mama ngwampe.
Mwanangu sikilizaga, kufuga njoja hivyo choya baba yako, ufuge ng'ombe, ufuge mbuzi, ufuge kuku, ukonjo kufuga kuvitambo.
Mhm.
Hea kulea njoja vino tunavyokulea weye, kwani wesi tukulea weye?
Mhm.
Njo ukakuwa mpaka ukafikia hapo ulivo, basi vino njo kulelegwa.
Mhm.
Je, hivyo njo kulea. Kuna mlea mwana, kuna mlea mzee wako, uko njo kulea mwanangu. Na kuna maswali mengi weye.
Haya, sasa lengine baada ya hapo tupange huu mpango, tushaupanga hata kwa kukodi, tukakodi minazi, shamba ya minazi, au tukakodi shamba ya minini mihogo.
Mihogo tukalikodi tuuze tumlee mwana.
Ewa. Lengo ni kusimamia afya ya mtoto iwe nzuri. Kila kitu kikenda kwa mpango, tukikipanga basi ninaamini mimi hatuharibikiwi.
Ba, hebu kwanza subiri.
Shanisikia
Kwani hiyo tofauti ya kupanga na kukodi iwapi? Maana sikia utasikia mtu kansema mimi nakodi chumba, naye atasema mimi napanga chumba kule chini. Hakupanga nini na kukodi nini?
mwanangu, msikiliza mwanangu, kukodi nkukodi chumba, gari, nyumba nini, nyumba nzima, na kupanga foleni kama kuna shida ya gari, kupanga hii nini nazi biashara tayari eh? Hiyo ndio tofauti ya kupanga na kukodi. Ushanisikia? Siku hizi mke wangu tatu akodiwa, ndivyo eh? Haya,
Babako kumtambua vyochoea. Maswali upunguze.
huyu ni tabia yoye hii. Sasa mie hija himona huyu mwanangu atembea kitumbo mbele, basi mimi nitatembea kitambi mbele, maana itakuwa ile azma yangu hasa, muone ni mwanangu huyu kashatakata. Ushanisikia? Hapo ndo mimi roho yangu itakuwa baridi. Unifahamu eh? Kwa hiyo yeye
Ba, kwanza subiri. Kusema jambo hapa sikufahamu.
ngojea kwanza. Hivi we mazungumzo yetu sasa tutamaliza haya?
Subiri kidogo, tunakuuliza kidogo tu.
Kwanza mimi nitaka kwambia mke wangu huyu mtoto amfunza tabia mbaya.
Jaje
Kila nukta mazungumzo yetu lazima atie maswali ya kipumbavu. Sasa basi, hili nakwambia swali utakalouliza ni swali la mwisho.
Ba, lakini kuuliza si ujinga, kuuliza kujifunza hapo.
mwanangu kuvitambu.
Haja vitambu chochote, kuuliza ni ujinga.
Kuuliza si ujinga ba, kuuliza kujifunza.
Haya basi uliza. Ela ukishamaliza kuuliza, kama nitakujibu mie, kama atakujibu mameo. Ukishamaliza hapo, na mimi nitaka nikuulize swali langu. Ukilijibu utaendelea kukaa. Helijibu kuondoka kwa vipigi hapa.
Subiri nikuuliza basi.
Haya.
Nakusikia waongea kitambi hapa. Kwani tofauti ya mimba na kitambi tofauti yake wapi hapo?
Mwanangu kumfurahisha, nakwambia yuno mwana kana mfurahisha rohoni mwangu na vianjo kawaweka nampenda vibaya sana yuno mwana. Mwanangu iliongojaga nkujibu mie.
Tena njibu kwa vigeregere hasa.
Mwanangu kitambi njo kitambi na mimba njo mimba. Mimba mlia tumboni mna mwana. Ikesa mtu kenda vyaligwa vilya mvyo kuvyaweje. Hea kitambi mwanangu. Watu kuchona watu wana miji tumbo miji kubwa sana. Hea mlia tumbo ni minyoo tu isokotana akesa kwenda chooni hivyo. Kesi kamalizi. Hea mimba kana valigwa mwana. Kitambi akenda chooni tu akalawa kitambi huwa mtu kinapungua ile iliyobaki minyoo tu ile mwanangu izongana upunguze maswali.
Kama kushafahamu, sasa nitaka kuuliza nami swali langu. Sikushafahamu? Kama mimba ikizaliwa tu azaliwa mtoto inkwisha. Kitambi mtu akwenda chooni akitoka inkwisha.
Kisi.
Sasa nami nitaka kuuliza swali langu tena la methali.
Niuliza.
Haya, usiachie tawi.
Kwa kushindwa kulipia kadi ya chama.
Mama yangu. Vipi?
Ehe, usiachie tawi kwa kushindwa kulipia kadi ya chama. Ha, mwaka ule kunilipia kadi kunaendelea kukaa kwenye chama chako na tawi lako lile lile. Leo wadaiwa kadi kushindwa kuhama chama kwenda chama chengine.
Nzingia kipigi huko. Nzingia kipigi.